Septemba 12, Zuchu akerwa na video hii ya Ustazi Juma akimsema vibaya yeye na mama yake, atangaza kumshtaki. Hivi issue iliishia wapi? Maana huyu Ustazi
Ustazi bwana.
Mwanaye wewe mtu ambie.
Ah, bwacha mambo yako wewe.
Asuli moja.
Heshimu kidogo bwana. Anyway, Ustazi unajua anacheka kwa sababu hebu tulia kijana.
Juma na Musoma.
Ustazi, angalia transformation ya maisha ya Ustazi Juma. Ustazi Juma anamsoma miaka 7-10 nyuma. Alikuwa ni most of the people ambao wanaheshimika sana
One of the most powerful people kwenye industry ya muziki.
kwenye industry ya muziki. Mpaka akawa anajiita Birdman wa Bongo. Yeye ndo amewasimamia kina Dogo Janja kipindi kile ametoka Tip Top na nini, kina PNC na wasanii wengine. Au sio? So Ustazi kwa sisi ambao tunafuatilia muziki toka zamani tunaelewa heshima yake. Kitu ambacho kinashangaza ni kuona nini kimebadilika kwa
Yeah, sure.
Hii direction yake sasa hivi
Ustazi sasa hivi, kutoka kuwa yule big boss anayefanya vitu vikubwa, nao amekuwa ni mtu sasa wa kukaa
he's the biggest hater.
na kuponda wasanii na nini. Unaweza ukawa unajiuliza maswali ambayo hayana majibu moja kwa moja. Sasa imagine hata Zuchu ambavyo alikuwa anamuaddress. Point yangu kumzungumzia, kueleza kidogo historia ya Ustazi ni kwenda kwenye namna ambavyo Zuchu alimuaddress.
Yeah.
Yaani Zuchu ni kama hamjui kabisa huyo jamaa. Yaani anasema huyu baba ni kama yani hata kwenye maelezo yake anasema hajawahi hata kumuona. Yaani hamjui na hana ukaribu wala hawafahamiani. So Zuchu ni kwamba hajui Ustazi alishawahi kufanya nini kwenye huu muziki.
Amjui kabisa.
Umeona? Sasa hiyo inawezekana sio kwamba hajui, lakini Ustazi amepoteza ile thamani ya, I mean, haki ya kupata hiyo heshima kwa sababu yeye mwenyewe amejivua hiyo heshima, au sio?
Thamani yake.
Kwanza kuattack WCB, Diamond anamuita mwenyewe msanii namba 1. Yaani kwenye interview zake kwamba huyu namba 1, namba 1 Dynamo, mara msanii namba 1.
Anamwita Dynamo. Yeah.
Sasa you can imagine vitu ambavyo vinachekesha sana kiukweli. Sijui iliishia wapi ama Zuchu ilikuwa ni kumpiga mkwara kwa sababu kwanza kushindana na mtu kama Ustazi.
Yeah. Aliendelea tu kesho yake na nini. Akaja na ya kwake nyingine ya.
Akasema siogopi.
Yule sijui kafanywa nini na Wasafi hasa
Siogopi sijui nini.
Na Diamond si alimfanya.
Diamond.
I think na somewhere hapo wanadhani labda downfall yake ama kuondoka kwenye game imesababishwa na Diamond kwa sababu ana hasira naye sana.
Yani kama anaamini ni Mondi. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanaamini pengine kudrop kwao sababu ni Chibu.
Yeah, wengi sana.
Unaona?
Yeah.
So inawezekana pia Ostaz Juma na Musoma anaamini pia kwamba kudrop kwake ni Diamond.
Miongoni mwao.
Sasa moja kati ya interview ngumu ambayo huyu jamaa aliifanya ni ya Ostaz Juma na Musoma. Hey. Ilikuwa ni vita, ile interview ilikuwa ni ngumu.
Kwa sababu huwezi ukamshawishi chochote.
Yani yule
Hakuna jema lolote.
yani yule usipokuwa makini anakutia katika shimo.
Yeah.
Unaingia kwenye mikono.
Yani wote muonekano wenu hili leno moja.
Lakini Creez alimudu vizuri sana.
Kwa hiyo huyu alikuwa yupo katikati.
Alisimama vizuri katikati.
Yupo katikati. Sasa bwana Ustazi anataka yani huyu kwanza amuamini.
Yeah.
Yani wakubaliane liwe lao liwe hili, lao liwe moja.
Sio tu kuamini na umsupport pia. Kwa tukae tumseme Zuchu.
Sasa hebu ashumu Ustazi anataka awe na Chris kwenye lengo moja.
Yeah.
Huyu yeye ni mwandishi wa katikati.
Anapiga kaa katikati.
Anataka watu wajue nini kinaendelea.
Yuko neutral.
Sasa ashumu ugumu. Huko mtu ambaye anataka muwe na mawazo yanayofanana.
Ngumu sana. Yeah.
Ni kazi. Alafu anaongea kwa yule mzee.
Yeah. Sema ustadhi, mimi kabla ya hiki anachokifanya sasa hivi sikuwa najua kama ni character yake ile.
Kabisa.
Yaani nilikuwa najua ni jamaa fulani hana maneno mengi, afu pia ukisikiliza ustadhi mtu fulani yani ana heshima fulani, yani mtu ambaye, lakini ukisikiliza hoja zake japokuwa zimejaa chuki na hasira, jamaa ana akili sana.
Mpole nini? Ana heshima fulani.
Yaani ukisikiliza tu anavyojenga hoja, pamoja na kwamba ni hoja za upande mmoja ziko bias, kwa sababu anachokiongelea tayari kachagua upande wake, ndio maana anamsupport kila mtu ambaye ni against wale. Lakini ukisikiliza tu the way anavyojenga hoja, anavyopanga mambo na uelewa wake katika industry ni mkubwa sana.
Anajua vitu vingi.
Kwa hiyo nilikuwa nadhani kama angeweza kutumia huo uelewa wake vizuri kwa kufanya vitu positive, angefika mbali, hata tu kwa kusupport asio walio against na Diamond na huku akaachana nao, nadhani angekuwa na support kubwa. Na hisi bado ana something value, kitu cha thamani katika industry yetu, kama tu akiamua kukifanyia katika njia chanya zaidi.
Mimi ningeona unachosema ni sahihi, lakini pia kama unavyosema, unajua kinachomfanya Ustazi aonekane sio mtu wa maana Ni hiyo kuattack tu upande mmoja.
Yeah.
Na haoni mazuri, yeye anaona mabaya tu. Hapo ndo shida. Angekuwa ni mtu wa kusema mazuri na kusema mabaya pia, watu wangemuelewa. Na angepata fan base kubwa sana.
Ungemuelewa, yeah.
Yeah.
Lakini sio tu upande huo, kuna pande nyingine nyingi tu. Apige wote ambao wanafanya mazuri awaseme vizuri na wanafanya mabaya awaseme pia.
Unafanya, yeah.
Kwa sababu watu washampa sikio.
Isiwe watu wanamfuatilia. Isiwe tu kila siku umeamka WCB, Diamond, Zuchu umemaliza. Ukija huku hakuna mabaya, unasifia tu.
Yeah.
Sasa hiyo inakuwa sio sawa. Ndio maana sasa inawakasirisha wa mashabiki pia, naona unakuta wengi wasiomjua sasa hivi ndio watamtukana matusi mengine makubwa makubwa, mpaka unajiuliza hivi hata kama ustazi na watoto watu wazima ama watoto wakubwa ambao wanatumia mitandao ya kijamii
Yeah.
Unajisikiaje?
sometimes wanajisikiaje kuona baba wao anatukanwa hivi?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kidogo imekuwa ni ngumu, ni kazi kiukweli.
Natamani sana kujua kitu gani Diamond alimfanyia mpaka amchukie hivi.
Unajua zamani ukisikiliza stories za watu wengi, wadau wa muziki na wasanii wengi wa zamani, muziki kama industry ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo unajikuta rotation ya wasanii walikuwa wanakutana na hawa watu hawa wa kawaida, au sio? Kwenye interview ambayo nimefanya na Ustazi amezungumza hicho kitu pia. Though hajaiweka in details, lakini unaona kama na yeye kwa namna moja ameplay part kwenye muziki wa Diamond kwa maelezo yake. Lakini hapati ile heshima ambayo yeye anaona anastahili. Unaelewa eh?
Yeah.
Yaani watu kama hawa walitaka labda sometimes Diamond na event zake, mwaliko na nini. Unajua kuna hizo treatment anataka wapate.
Yeah.
Sasa unavyoona umesahaulika kwenye listi, ndo hapo sasa unasema kumbe dogo unadharau.
Love inageuka kuwa hate. Na mara nyingi chuki nyingi huwa zinazalishwa hivyo.
Ehe.
Watu walikuwa wanafahamiana afu baadaye wanakuwa maadui kwa sababu anahisi kama wewe ni heshimu.
Hivyo umeona? Maadui wakubwa. Uniheshimu unanichukulia poa, alafu yeye anaona labda alichokifanya ni kikubwa sana kwako.
Yeah. Alikuwa na kamchango fulani.
Yeah, kwa hiyo nadhani ndo kitu ambacho kimemsababisha Ustaz kuzungumza hivyo. Na hiyo ndo sababu nyingine kubwa ya Diamond kwa nini ana maadui wa wengi. Kwa sababu ukicheki watu wengi sana wako kwenye industry, sio wote wanampenda, wapo wanaomchukia na wengine watasema, wengine hawasemi.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ukimuuliza asilimia kubwa, asilimia 80, unakuta sababu ndo hizo hizo. Bwana huyu alikuja kipindi fulani atakupatia story fulani ilitokea hivi, mimi nimempush hapa.
Sasa najiuliza.
Lakini leo hii kama anijui, unaona. Sasa ni kazi kiukweli.
Ila mimi sielewi kwa sababu kila mmoja eti kamsaidia Diamond. Asilimia kubwa sana watu ambao walianza harakati kitambo ambao pengine hawako sawa na Diamond watakwambia walimshika mkono. Kila mtu, yani asilimia kubwa sana ya watu.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Muziki zamani ulikuwa ni wa wadau. Wadau ndio wanakusupport. Ukitaka uende utaenda. Wadau wakitaka usiende hautaenda. Sasa wadau ina maana ni watu wengi. Huku na huyu ana hiki hiki na hiki. Utajikuta katika seko ya watu ambao wanakusupport utakutana nao watu wote. Kwa sababu ulikuwa utakuta labda studio zinahesabika tu. Majani kipindi kile kina Lamaa, yani ziko chache tofauti na sasa hivi. Sehemu kibao unaweza ukarekodi ukatengeneza wimbo maisha yakaenda. Na utaratibu wa lebo haukuwa too official kama ulivyo sasa hivi, kwa maana kwamba watu wanamchukua msanii watamsimamia wenyewe na nini bila kuinvolve watu wengine, au sio? Kwa hiyo naweza kusema inawezekana wote wanaolalamika ni kweli, kwa maana ya kwamba hata kama hawakuplay part kubwa, lakini kwa namna moja wamegusa maisha ya Diamond, au sio? Kutokana na hivyo muziki zamani ulikuwa ni wadau zaidi ndio watakushika mkono, kwa sababu Diamond hajatoka kwenye lebo yoyote ile, au vipi? Ametoka studio na nini kina Bob Junior kipindi hicho wamesapotiana mpaka hapa kufika, na yeye ndo kuja na idea za kuja na lebo na vitu vingine.
Sema wanamuonea bwana.
Shida ni moja, sio shida ni moja ya Watanzania wengi ni kwamba unataka nikikusaidia uniseme, au sio? Yaani uitangazie dunia. Sasa utatangazia dunia iwe yani wewe mtumwa wangu sasa wewe kila siku kwenye
Na hiyo inayo hiyo milele.
Ndo hapo sasa.
interview namshukuru ustazi alifanya hiki. Hiyo ni kitu kibaya sana.
Ukisahau kidogo tu issue.
Sasa utashukuru wangapi? Kwa sababu umesaidiwa na watu lukuki huko.
Wangapi? Yeah.
Shukrani inakuja pale tukikutana.
Yeah.
Tumekutana tupiga bwana hivyo na nini, ndio mtakumbushana vitu vya zamani na nini.
Ndio.
Lakini ni ngumu leo kuikolo unampa zigo la mwiba Diamond kwamba huyu bwana anafanya pati zake, hajanialika, hata hajanitaja. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kweli.
Lakini mwisho wa siku hizo party wanapewa watu, jamani, alikeni watu kina CB kina nani ndio wanaachiwa.
Yeah.
Sasa wao ndio wala husiki na masuala ya kualika watu.
Hawezi kufanya kila kitu.
Wanamuonea tu.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku wanasema ukishakuwa superstar ukubali kubeba yote. Utukano utasifiwa, lawama zote haziepukiki.
Lawama haziepukiki. Yeah.
Yeah.
Okay, so hiyo ya Ustaz Juma sijui ilisha wapi, maana anadunda na anaendelea kuwashambulia kweli kweli. Anyways, Septemba 17 Zuchu adai hataki kushindanishwa na wasanii wa kike. Uwezo wake wa kuandika ni mkubwa kuliko wote. Hii kitu ikawaibua watu.
Imetoa povu watu hiyo.
Nimuuliza Irene Paul, yule Bongo Movie, akamuunga mkono Zuchu. Anasema ukiangalia kwa muda ambao amekuja katika, kwa maoni ya Irene Paul, lakini Amekuja katika muziki mpaka sasa aliyoyafanya ni makubwa, pengine hata wasanii wa kiume wengine hawajafanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wake akiangalia ukubwa wake kwa muda mfupi, mafanikio yake, anastahili. Mimi nahisi ni sawa tu. Umeona, kwa upande wa Irene Paul alisema ni sawa.
Lakini muziki ukiwa humble sana
Hauheshimiki.
hauheshimiki.
Yeah.
So majigambo kama haya mi naonaga ni sawa tu.
Yeah, sawa tu.
Okay, Septemba 20, Abigail Chams mchana Zuchu akosoa kauli yake kuhusu kuwa kwenye ligi na wanaume na sio wanawake. What happened kati ya Zuchu na Abigail? Kuna muda alikuwaga kama close fulani eh? Kabla Abigail hajaanza mziki rasmi
Na nafikiri ni kwa sababu Abigail zamani, kama mfuatilia, alikuwa anaitwa sana kwenye hizi event kubwa, Wasafi kuimba na nini kabla hajaanza ile muziki na nini.
za OWCB. Yeah.
So WCB nao wakawa wamemsogeza karibu, wanafanya naye baadhi ya vitu na nini.
Karibu.
So sijui, nadhani hata yeye unajua, Abi ni mtoto mdogo kwenye muziki. She's too young
Yeah.
Afanye kiukweli,
Yeah. And innocent.
kiumri kwa wakati wa muziki, yeah. Kwa hiyo kuna muda naona alibeba gunia ambalo ni zito kuliko yeye, sababu hakuwa mtu sahihi kumchallenge Zuchu kiukweli, but ana haki kwa sababu naye ni msanii na ni mtoto wa kike pia.
afanye kazi tu. Yani afanye kazi Abi.
Kwa anaona kama ni kama amekuwa disrespected kwa Zuchu kusema vile kwamba wewe ina maana ligi yetu sisi hatukuwezi yani, au sio?
Yeah.
Wakati yeye labda anaamini kwa talent yake anamweza Zuchu, you never know, kwa imani yake.
But mi nilipenda attitude ya Abigail kumchallenge Zuchu.
Iko sawa, yes, sio mbaya kwa sababu kama artist.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hiyo tunafahamu kibongobongo lazima itakuwa imeaffect uhusiano wao.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Yeah. Na hasa ukizingatia kwamba Abigail amekuwa akifanya kazi sana na Harmonize na nini.
Yeah.
So it's even worse.
Ni moja ya factor kubwa pia.
Ila
Japo yeye yuko neutral Abigail, sidhani kama ana
alisema yeye masuala ya utimu yeye hana.
yeah. Hayo unaingizwa tu kutokana na uliyefanya naye. Sio kwamba wewe unaingizwa tu.
Yeah, of course. Tulimuuliza akasema, mimi sina.
Nafikiri wanataka basi mashabiki ndio wanatengeneza.
Yeah.
Tunawatengeneza.
Na watu wanaku identify, wanakubaini kutokana na unayeshirikiana naye, una hang naye. Ah, huyu sio wetu.
Yeah.
Au sio? Lakini haipaswi kuwa hivyo. Ruby amjibu Zuchu, wanawake ndio watakao kuzika, ulipaswa kusimama upande wao. Hii tuliandika Septemba, ulipaswa kusimama upande wao. Hii tuliandika Septemba 21. So dada yao hiki kizazi cha hapa karibuni Ruby naye akaamua kusema la kwake.
Kwangu mimi ndio amejenga point.
Yeah.
Kwa maana kwamba Zuchu inawezekana alikuwa amejaribu kuaddress kwamba anataka kuleta unoma, mimi ni mnoma, au sio? Kama ninavyosema, ukiwa humble sometimes kidogo watu wanakuchukulia poa poa pia. Kwa lazima uonyeshe makucha yako, na kweli she's the baddest. Hiyo sio swala la kunong'ona wala kuzungumza kimya kimya. Alichokisema Ruby ni kwamba kwa nini Zuchu amewainua wanaume, yani na kuwafanya wanawake kama ni dhaifu, au sio?
Ah, okay.
Kwa maana kwamba ukishindana na wanaume unaonekana wewe ni mwamba. Kwa hiyo huwezi ukawa mwanamke ukawa mwamba. Nadhani hicho ndio ambacho Ruby alikiongea, interview alifanya EFM hiyo.
Okay.
Yeah, so kwangu mimi ndio ni point ya msingi, kwa sababu sasa hivi unajua tena kuna haya masuala ya gender balance,
Kwa hiyo
Yeah.
equality, sio na nini, kwamba wanawake nao wanaweza kama kufanya kama wanaume. So ungejizungumzia kama mwanamke, lakini sio kusema kwamba uweke katika ligi ya wanaume, au sio?
yaani si kwamba unajua pia labda hakuelewa vizuri. Yaani yeye spidi yake ni kubwa sana. Yaani sio kulinganishwa na wanawake wenzake kwa spidi yake. Nafikiri hiyo kauli pia ina faida moja kwa wasanii wa kike kuongeza bidii zaidi, kwa sababu inaweza kama ameona amelala sana. Kwa hiyo unapoongea hivyo unawapa hasira.
Unawa challenge.
Wanapambana zaidi na wao wakupite. Kwa hiyo nafikiri hiyo inaongeza pia chachu kwenye muziki wa wanawake. Wamelala sana.
Yeah.
Wewe unafikiri kwa nini Zuchu akusema labda sina kushindana naye? Kamkwepa Diamond hapo, kwa sababu there's no way unaweza kusema yuko on top of Diamond.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo bora niseme nipo kwenye ligi ya wanaume, kwa sababu huku leader ni nani anaeleweka, au sio?
Kwa sababu kweli unajua Zuchu, unajua soma siara. Zuchu. Zuchu kwenye muziki mtu mwingine sana.
Ni mbaya sana kiuo.
Zuchu ni kiumbe.
Mtu ambaye anaweza kuandika na kuimba kama yeye.
Yaani Zuchu ni kiumbe kingine katika muziki wa Tanzania kwa sasa. Au nakosea ndugu yangu?
Very, very talented.
Uko sawa. Uko sawa.
Haya. Na ubaya wake ambao ni positively ulithibitishwa Septemba 23, Zuchu awa msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki na wa pili Afrika kufikisha streams milioni 100 Boomplay.
Yeah.
Hii Tanzania wako 6 peke yake.
Yeah.
Diamond,
Rayvanny, Mario.
Rayvanny, Harmonize, Mario, Mbosso, yeye.
Zuchu.
Watu 6 peke yake.
Yeah.
Na East Africa wanakuwa 7 na Otile. Done. Kwa Afrika ambaye alianza alikuwa ni Simi peke yake. So hizi namba, ile kauli yake ya kwamba msiwekwe katika ligi na wanawake, anazidi kuiamplify na kuipa nguvu.
Yeah. Unajua ana vigezo na mifano ambayo iko hai. Ndio kama hizo data.
Hizi namba si mchezo hizi.
Soma siara.
Hizi namba hizi ni balaa. Okay. Oktoba 13, Zuchu amsurprise Diamond kwa cheni ya dhahabu, amuita shujaa wake. Hii ndio gharama aliyotumia. Sasa hii hapa cheni haivai Diamond, amelalamika juzi Zuchu.
Zuchu.
Zamaradi alisema umempa nini mpenzi wako kitu chini nini? Akasema umempa cheni, cheni yenyewe haivaliwi, ambayo ina thamani ya kiwanja.
So kwa Simba nichukulia poa au nini Simba?
Ana cheni nyingi.
Cheni mpaka
kifua kinakuwa kizito. Unalemewa.
Anaweza akaivaa mara moja kwa miezi 6, zinamuuma sasa Zuchu.
I say. Hiyo kweli lazima
Na cheni yangu 40,000 ile.
Zuchu Kajipanga hapo, kajiminya labda hela ya show zake kadhaa na nini.
Kumfurahisha mpenzi.
Kuweka akupe mzigo wake kifuani afu uvai.
Mimi na cheni yangu hiyo.
Unajisikiaje?
Nini? Kwamba
umepewa mzigo afu umempa mzigo avai.
Anasema ujisikie vibaya. Yani
Kwa hiyo inabidi angalie zawadi za kumpa Diamond.
unajua ukimpa mpenzi wako kitu akiwa avai unahisi labda pengine yani unajua poa, hajafurahia, labda hajapenda.
amechukulia poa au nini, hajaipenda.
Kwa hiyo lazima kidogo anakuwa na kukata.
Lakini kwa kesi ya Diamond ni kwamba hii cheni hata kama ina thamani ya kiwanja, lakini nadhani ni moja kati ya cheni za bei che zaidi ukilinganisha na zile alizonazo anazomiliki, kwa sababu
Anazomiliki,
Yeah.
zingine ni vigongo kweli kweli. Kwa hiyo ina make sense.
Vile vile hatari.
Nadhani afikirie zawadi nyingine ya kumpa.
Kuna mmoja alichomwaga nani hiyo Mtwara eh?
Elimu ya Mtwara ile.
Ile
Ilimuuma ile. Ilimuuma.
kuna mwamba mmoja kapita aliumia.
Ilimuuma sana.
Yaani mwana usoni,
Alisema alibadilika pale.
yani
Ile kitu ile viwanja kadhaa.
ile wangemkamata yule jamaa.
Cheni zinaumaga sana wasanii wakiibiwa.
Sema Monde hajamwacha yule.
Wanasema hivyo Madee aliibiwa 10,000 akamkwida shabiki jukwani.
Yule.
Nani?
Madee. Mondi naye sema unajua hajakulia maisha ya kisela sana. Wasela waibiwi.
Yeah.
Madee alipigwa finga na mwana alikuwa kwenye show.
Mazingira yale.
Mwamba akachomwa 10,000.
Hasa mazingira yale Monde asingeweza kushuka amkimbize.
10,000.
Unajua madili kwa kuna ni show pale pale. Kwa hiyo wewe naomba lete langu bwana.
Kamata leta.
Leta langu.
Hapo hapo. Sasa yule unajua alikuwa
Jamaa anasemaje? Sasa ningemwachia ila sasa akaenda kujisifu huyo kaniibia.
Imebia Madee ya kweli kweli.
Sasa Kachibu tofauti, alichomoa mwafa akikimbia. Kwa uwezo sasa unamkimbiza.
Afu watu walikuwa wengi sana.
Umeona?
Ile ilikuwa ngumu kuipata ile. Ile noma ile.
Aliumia sana.
Okay. Oktoba 22, Zuchu adaiwa kutumia kionjo cha mtindo wa wimbo na mtindo wa wimbo wa Enoch Jonas, Wema wa Mungu, kwenye Kwikwi. Sasa hii hapa kesi bana sasa hivi kama vile imekufa kwa sababu Enoch Jonas sio clean vile vile. Kwa sababu yeye pia amegundulika kwamba ni zake sana hizi. Alafu mbaya zaidi unayemshtaki yeye pia uliwahi kumfanyia the same thing.
Ujikamatisha mwenyewe yani. Sasa nasema sisi tunakulipa milioni 500 na sisi tunataka bilioni 2 hapa.
Sasa hapo unafanyaje?
Afilo onekana labda kuna mtu alimjaza yule.
Alikuwa kumbukumbu yake kidogo.
Hakujisafisha kwanza, unajua hakuwa yeye msafi akaja kuwashtumu wenzake wakati yeye mwenyewe ndo michezo yake.
Yeah.
Kwa hiyo hela hiyo baba. Hiyo ni hela.
Alafu kasahau.
Hiyo ni hela hiyo.
Sema hata kutumia akili hivi kweli WCB akupe milioni 500. Yaani tu from nowhere akupe milioni 500 tu.
It's not that easy.
Enoch naye bwana.
Kwa hiyo kesi nadhani wamemalizana, akasema bana ndo hivyo mambo yame wewe na wewe ulichukua gari. Alafu mbaya zaidi, wakati inatokea hapa ikaja kubainika kwamba Enoch kuna wimbo ameufanya alafu kachukua vionjo vya watu kama 8, 9, 10 kwa wakati mmoja, waimbaji wa gospel.
Kwa wakati mmoja.
Ni jamaa.
Yaani ni mwizi
Unaona? So hakuwa clean kuweza kudai kitu kama hiki, na ndio maana kilitokea kilichotokea.
Unajua nilikuwa namuuliza Gosbet kwamba inakuwaje pengine kwa kutokea msanii amechukua kionjo chako.
Yeah.
Kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ukifuata utaratibu kabisa nini, huwezi kwenda kudai hela milioni 200, 500 kwa wao yani kiimani nini, yani wewe sio mpendwa, ni tamaa umekaa hela mbele.
Maana tamaa hiyo. Wewe sio mpendwa wewe.
Kwa hiyo kwake yeye sijajua nini ambacho alikiwaza, kwa sababu ukisema uende kiimani zaidi kwa imani zao nini, ni ngumu kusema nilipe milioni 500. Kwa hiyo bwana Enoch alihisi kabisa hapa au kataka kiki.
aliteleza.
Aliteleza, mstiri mtu mzima aliteleza.
Sawa.
Lakini speaking ya hivyo vitu, hivi vitu vimekuwa ni vya kawaida sana, lakini watu wengine wanavichukuliaga serious mno. Unajua kwa mfano kuna kesi moja hii ni nyingine kabisa. Kuna mwalimu mmoja ambaye yuko mgumu, anafundisha kwa staili yake fulani hivi.
Yule mwamba wewe wa shule ya shule gani sijui ile.
Shimfahamu mwalimu?
Yeah, namjua.
Sasa kuna kionjo fulani aliwahi kuwa anaimba anafundisha la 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 nini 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 ebe chede. Kuna msanii wa Colombia amekitumia kile kidude afu katoa wimbo. Yaani msanii mkubwa kisika kiona wapi bana, ile kitakuwa ili trend,
Ah.
ili trend wapi? TikTok.
TikTok eh.
So kaipata. So baada ya muda na nini, jamaa aka appreciate kabisa kwamba hiki ni kionjo ambacho nilitumia kwa jamaa huyu hapa, ni original creator na vitu kama hivyo.
Cha mwalimu hicho.
Kwa watu wakawa wananiambia mimi kwamba Sky bana, fanya dai haki yake. Sometimes wanasema it's not about money kila muda. Mimi sikutaka kuanza kuikuza hiyo kitu kwa sababu huyu mtu ka appreciate.
Yeah.
Na you never know, unaweza ukapata pesa nyingi kwa namna nyingine tena, au akakupa exposure kubwa zaidi ya hiyo hela ambayo ulikuwa unadai wewe.
Yeah.
Unaona, kwa nini alidai? Ni kwa sababu wengi walimjaza. Yeye anajua moyoni it's all good kwa sababu kazi yake inaonekana kufika mbali, au sio? Lakini sasa watu wanamfuata DM, wanampigia simu, hela hapo nini? Ndio kama hiyo ya Enoch ilivyokuwa. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawajui hivi vitu, anakujaza na wewe unajaa, alafu baadaye inakuja ku backfire kama hivyo.
Kwa mwenzako anapiga hela pale.
Kwa hiyo sometimes ni mtu akikupa credit
Yeah, ni nzuri.
Inatosha.
inatosha, sio mpaka ulipwe.
Unajua hiyo ndio imani ambayo ipo kwa wabongo wengi. Yaani achilia mbali tu hivyo. Yaani kuna wengine wanaona kitu unachofanya hapa. Unaweza kaenda sehemu labda umeenda kumhoji mtu, wewe unahoji watu mtaani. Bwana unajua wanapata hela sana hao. Yaani wanakuhoji wanaongeza mahela.
Sana sana.
Mfano mzuri babake Barnaba, I say. Yule mzee bwana kipindi fulani kwa kuna story zake zina trend na mwanae. Kampigia simu hawezi amini. Tumewasha gari kutoka hapa mpaka kumfuata huko Riverside huko. Ananipigia simu njonjo. Sasa alivyoona nimekaribia, ameshanielekeza mpaka kwake. Sasa bwana, nimeambiwa hapa kwamba nisifanye interview, nyinyi mnapata hela sana nyinyi.
Yeah, that's a problem.
Sasa hela gani mzee? Kwa bwana hapo andaa kama 200,000 ndo tufanye. Sasa imagine hiyo interview yenyewe ikifanya haiwezi kuleta 200,000.
Haiwezi ingiza hata hiyo.
Yeye anaamini unapata mamilioni ya hela. Umeona sasa hiyo shida. Ndio the same thing inatokea kwa watu ambao wanapotoshwa na kudanganya vitu kama hivyo. Kuamini kwamba ukapiga hela nyingi. Harmonize naye pia the same thing kwenye ule wimbo wa Omoyo.
Omoyo.
Ndio ile alisema alimpa hela mwanzoni.
Ameutoa.
Kwa sababu hayo kujazwa.
Kujazwa mama akaamini jamaa anapiga hela nyingi. Sasa kuja kumuonesha wimbo umeingiza milioni 3 tu.
I see.
Harmonize ikabidi ampe hela yote kwa mujibu wa maelezo yake. Na wimbo akaufuta kwa sababu mkono unaendelea kuleta noma tena.
Okay. Yeah.
Yeah. Sasa ndo shida hiyo kwamba watu wanadanganywa kuaminisha vitu ambavyo havipo.
Ni noma kwa sababu hata bungeni huko unasikia mbunge anasimama anasema watu wa YouTube wanapata hela na nini, unadhani ni rahisi kiasi hicho.
Imagine sasa. Yaani hata haelewi, hana elimu yote ya YouTube. You see?
Ah, mimi kuna baharia nilimuoji baharia mmoja hivi. Ah, yule baharia anahisi kwamba mimi nimeingiza hela nyingi, mamilioni ya mahela. Nasikia mnapiga mahela kweli huko. Sini ananisumbua.
Mpaka leo.
Mke wangu anaumwa sini.
Yeah.
Nimeingiza mahela sini.
Hapo interview yenyewe na views ngapi?
Imeenda enda, lakini kwamba sio kwamba eti unajua anavyoongea yeye ni kwamba tayari sisi tushakuwa matajiri
Ameongeza milioni.
Kwa sababu ya ile video interview.
kupitia ile interview. Aye.
Ah, say.
Ndio maana tunamwaga kufanya tu za sauti hizi.
Yani piga
Hazina kelele
Hakuna mtu
mahela.
na zinaangaliwa sana.
atakudai sauti yako. Yeah.
Unaona? Lakini watu hawajui kweli hivi vitu. Watu wanajazwa sana. Okay. Twende kwenye Oktoba 28, Diamond na Zuchu walivyokamatana na kucheza kimahaba mazito. WCB wote waingia kucheza nao. Hii itakuwa ni kwenye kwa Barnaba nadhani. Yes, itakuwa ni issue ya kwa Barnaba, uzinduzi wa albamu yake walipo perform pale wote, nakumbuka ilivyokuwa.
Yeah.
So hapa kila kitu kiko wazi. Novemba 5, Zuchu amjibu Harmonize, ungejitahidi kunyamaza tukustiri wewe na misalaba uliamua kuibeba.
Yeah.
So mchezo
Well. Leo hapa hii ndo nimeielewa kwa namna nyingine kabisa. Hii hapa. Unajua kipindi kile nilitafsiri hii kwamba misalaba anayozungumzia Zuchu ambayo Harmonize kaibeba kina Akili wale kina nani. Sasa hapa nimekuja kugundua kumbe hii ilikuwa ni Kajala huyu.
Wewe ulifikiri nani? Mimi nilielewa hivyo.
Mimi sikuelewa hivyo, trust me.
Mimi naelewa sasa hivi pia.
Mimi nilielewa hivyo ni Kajala.
Mimi nilihisi
Yeah, unaona?
No,
Wale
kina Kili, Chidi, Angela.
kina Kili, kina nani. Kumbe ni kwa sababu ya msalaba wake alivyoimba nitaubeba.
mimi nilielewa ni Kajala. Nitaubeba. Mimi nilielewa kwamba ni Kajala.
Yes. Well, basi wewe akili yako ilifunguka haraka. Naamini kabisa pia wana SNS wengi, baadhi yenu mlikuwa mnadhani anawazungumzia
Walisi wasanii.
Mimi nilihisi
wasanii wale.
Hapana, hapana.
wasanii
Mimi nilikuwa najua hivyo, yani hapa ndo nimeelewa.
Ile ilikuwa ni kama kumkejeli kutokana na kile ambacho amekiimba kwenye wimbo wa Nitaubeba, ambao of course alimwimbia Kajala.
Yeah.
iwe kwenye shida na raha
Okay.
Sasa ukiangalia ni kama alikuwa anasema msalaba kumbeba Kajala, matumizi na nini,
taubeba.
Yeah.
kumtunza, zile fujo zote na nini.
Na nitakufa nao.
So ilikuwa ni kama kumsema kuhusiana na hiyo kitu.
Yeah.
Yeah.
Yani leo ndo nimeelewa.
Oh.
Na ndo nimepata maana, nimepata like the nimepata punch ya dongo lake kwa Harmonize. And ndo nimeelewa how big it was.
Yeah.
Kwa sababu otherwise ingekuwa ile wasanii wake, afu kusubiri ilikuwa ni katika timing ile ile, ndio maana wewe na mimi tulidhani hivyo.
Nilihisi wasanii.
Na kwa sababu Harmonize alizungumza masuala ya kuwa na msanii afu natembea naye, ndio.
Yes.
Kwa hiyo yeye kumrudishia nyuma, piga pale pale kwenye mahusiano yako, kwa
Apige pale pale pia kwenye mpenzi wake.
Yeah.
sababu bora hata mimi mwenzako nipo hapa simpe msalaba huyu jamaa, yani kihivyo anamuingizia pesa pia, au sio?
Bana.
Yeah.
Sasa wewe uko huko mtu akuingizia hela bado unazidi kutoa hela.
Zuchu ni savage, eh?
Yes. Jeez. Jeez. Jeez.
Anyways, hii kitu ilikuwa ni story kubwa sana na unajua kilichotokea, lakini ndo hivyo. Harmonize hawezi kabisa kuwajibu wa wasanii wengine. Yeah, amekuwa yeye ni Diamond.
Yani Diamond.
Na Diamond naye hataki kumjibu Harmonize. Kila mmoja ana kiboko yake. Anyways, Novemba 19 Zuchu amwaga machozi baada ya show yake kukosa watu Marekani. Afunguka video za onesha ilivyokuwa. Bana, hii hapa nadhani moja kati ya dark moment, nyakati za giza, nyakati mbaya kabisa katika career ya Zuchu, kwa sababu hii hapa ilikuwa ni reality check kwamba kumbe sio mkubwa kihivyo, eh?
Kwa Zuchu. Yeah.
Haya manamba, ma YouTube, manini, lakini nikija huku I see watu walikuwa wachache sana. Ilikuwa unaweza ukahisi kama umerogwa vile.
Na unajua iko hivi, nafikiri labda Zuchu ni mkubwa kwa East Africa. Walau itakuwa pambane sasa hivi kukuza jina lake Afrika pia, kama ambavyo Diamond alianza kwa process.
Yeah.
Hakuanza tu leo kesho akaenda kupiga show Marekani, hapana. Alitumia muda sana na bado leo mpaka leo maeneo kama Diamond mwenyewe hata kama anajaza sio kwa ukubwa ambao anastahili, au sio? I mean, hata kama anapata watu sio kwa hadhi ile ambayo alionayo. Tunategemea kuona zaidi. Na ndio maana hata mwenyewe amesema kwamba ndio muda sasa hivi wa kufocus kutafuta soko la huko, kuhakikisha pengine na wao wanaweza kujaza kama ambavyo wasanii wa Nigeria na maeneo mengine wanafanya. So kwa Zuchu nadhani kwa kweli uwezo kukataa hela kama umeitwa kwenye shows, lakini pia itakuwa tengeneze mazingira mazuri pia ya promotion, ili kuweza walau kufunika, hata kama haitakuwa ile kufutu kama ambavyo ungeweza kufanya Tanzania ama sehemu nyingine, walau basi kuwe kuna kanyomi fulani hivi, au sio?
Yeah.
Walau kakupata video clip na nini, mambo yaende mjini. Lakini mimi binafsi ndichokipenda ni yeye kuwa mwazi.
Yeah.
Unajua ile imemsaidia sana kupona mapema, na watu unajua watasema mwisho wa siku hapo atakao kupa pole.
Hapo alitisha sana hapo.
Sasa zile mbaya unaweza ukaziacha, za pole utazichukua, itakupa funzo la kwenda mbele kuliko angeanza kuficha. Unajua kuficha ficha uongo inakutesa zaidi kuliko ukiamua kubwaga. Kwa hiyo utajua ukinitukana, ukinisifia, ukinipa upole ni juu yako. Hiyo sio kesi yangu tena. Ni kitu kizuri sana. Ndio maana hata zile show ambazo zimefuata hazijampa stress sana.
Yeah.
Ukiona yeye mwenyewe amemaliza kwa amani kabisa akarudi, au sio? Kwa hiyo imetokea na nadhani ni somo kwa yeye mwenyewe pia na WCB kwa ujumla. Niliona kina Baba Levo wanasema tulimwambia usilie, unalialia nini wewe? Wewe funika kombe mwanadamu apite, endelea na maisha yako. Lakini ingekuwa labda ni mtu mwingine angeanza kutengeneza uongo pale, bwana ile ilikuwa ni sound check, show haikufanyika na nini, unaelewa.
Yeah.
Ila amekuwa honest. Sasa hii ina prove kwamba hata mambo atakayosema mengine atakayofanya watu watamwamini, au sio?
Yeah.
Kwa sababu kama ambavyo uliteleza ulisema.
Kwa sababu ni mkweli.
Kwa hata siku ukisema bwana nimepiga nyomi nimejaza kweli, hakuna mtu ambaye atadoubt kusema umeedit umefanyaje, kwa sababu tayari ukiwa hujajaza unaongea ukweli, au vipi? Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Yaani alichokifanya wanasema ni kupreempt mtu ambaye angekuja kukuattack na kukukejeli.
Yeah.
Kwamba mimi nimeshakiri jamani, nimefeli. This is my failure kabisa. Na akasema kwamba sijui kina wamepitia mangapi mpaka kufika hapo walipo na ni nini, au sio? Kwa hiyo mimi nilipenda hiyo. Lakini nakumbuka interview ya Ligate, ni promoter maarufu legendary wa Marekani ambaye ndo alikuwa na organize tour ya Alikiba. Alihojiwa na Junior Talent akasema kwamba najua nyinyi hamjui hizi show hizi, Watanzania ni wachache sana Marekani. Akasema katika hawa Watanzania wachache Marekani kuna walokole mle ndani, kuna watu wasiopenda out. Siku hiyo kuna watu walikuwa wako kazini wana shift za usiku. Katika hao wadogo pia kuna makundi ambayo hayako interested na hivyo vitu. Kwa hiyo akasema kwamba wahudhuriaji wengi wa hizi show za Marekani za Watanzania, 80% au na zaidi sio Watanzania, wa Burundi. Ndio maana wengi unaona tunaongeaga nao sio Watanzania, mtu wa Burundi,
Yeah.
Kongo.
Kongo, wapi nini, unaona. Kwa hiyo akasema vile vile kwamba ili uweze kufanya show nzuri Marekani, yani wewe ni mtu ambaye ume crossover Kenya, Burundi, yani mataifa hayo mengi kote wanakujua vyema. Ndio maana show tour ya Alikiba ulikuwa unaona ilivyokuwa. Katika kila venue ambazo walikuwa wanazifanya watu walikuwa wamejaa, japo kwamba sio show venue kubwa, lakini ni ile ambayo imedhamiria watu waje, sold out, sold out, sold out.
Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo nadhani hiyo imempa uhalisia wa mambo yalivyo. Nadhani inabidi abadilishe strategy, lakini kingine vile vile nyimbo. Nyimbo Zuchu inabidi aangalie kutengeneza. Sasa ubaya ni kwamba hizi nyimbo ambazo anafikiria kuzifanya yeye ndio hivyo watu hawataki kuzisikiliza, lakini za kina Rema watu wanasikiliza, kwa sababu hizi kama Makina Jaro na hizo kama ya aliyomshirikisha Adekunle na zingine nyingi ambazo azitoa, hizo ndizo ambazo zinatakiwa kule wazielewe zaidi.
International.
International, kwa sababu kuna audience yani, na mtu ambaye anayejua hii principle vizuri ni Diamond, kwamba hizi nyimbo za kuimba kuandika sana zifanyagi vizuri kule, labda kwa Tanzania pekee, lakini kule kuna wa Nigeria, kuna watu ambao wanaendaga wametoka West wanaenda kwenye show zake. Kwa hiyo Marekani ni pagumu, pagumu sana kwa wasanii wa miaka hii miwili mitatu minne mitano. Nadhani sio pa kwenda kule, sio pa kwenda.
Yep.
Yani kwa wasanii wajuzi unapoteza muda, kwa sababu kuna watu ambao wanawaza kwenda nje wakati hata mikoa 15 Tanzania haijafika.
Bado hajafika, yeah.
Hapa nyumbani kuna hela nyingi sana.
Kweli kabisa, yeah.
Tusiwaze sana kufikiria kwenda kufanya show za nje wakati hata hapa tu hatufanyi.
Sure.
Yeah.
Au sio?
Kweli.
Mimi napenda sana Waganda ambavyo walivyo na hiyo kupenda zaidi nyumbani. Hata wa South Africa. South Africans sasa hivi wanaotoka ni akina Uncle Afos na akina Costa Titch. Otherwise wasanii wakina akina Zaki za Bantwini, akina nani, show zao ni za ndani peke yake.
Ndani tu, yeah.
Yeah.
Ndani peke yake panatosha. Kwa hiyo nadhani the likes of kina Mario, kina Kusa, akina nani hawa wa napenda Mario ambavyo yupo sasa hivi, kwa sababu usimuone hata anawaza kwenda kufanya show za nje, lakini hela yake yote Mario anaipatia hapa. So the time anafika muda wa kwenda kutoka nje na ana hits tayari, atafanya makubwa sana.
Sana.
Lakini wangu if msanii kama Ibra kwa mfano, ufikirie aende akafanye nje huko na wengine, wasubiri kwanza na watengeneze hela zaidi nyumbani, watengeneze mizizi zaidi nyumbani, na kwa kufanya show za watu kulipia, sio hizi show za bure bure za watu zimeandaliwa na media naenda bure.
Imagine. Yeah.
Watu wajipime uwezo, watu kulipia show zao.
And trust me, unajua kitu kuna siku tumeongea hapa. Umetolea mfano mzuri sana Ibra. Ibra ana hits nyingi sana. Ana ngoma nyingi sana kali. Lakini kuna mikoa bado hawajamuona Ibra.
Kabisa. Na wana hamnaye.
Kwa nini asiende? Yaani kwa nini kinakwamisha asiende? Kwa sababu siamini kama anaweza akashindwa kupata promoter, siamini kama anaweza akashindwa kupata mdhamini kwa power ya Harmonize na nini.
Kuna tatizo. Yeah.
Inawezekana hiyo kitu. Yeye mwenyewe bila support ya Harmonize au nani. Leo kaenda Shinyanga, sijui kaenda wapi, hatajaza tu, au sio? Kwa hiyo nafikiri kuna hela nyingi sana ambazo unaweza ukajikuta unazikusanya hii nchi na ukaridhika kabisa, usiwe hata na stress juu ya mashow ya wapi na wapi.
Lazima ajaze.
Hapa tu kwanza panatosha.
Yeah.
Baada ya miaka kadhaa maybe huko mbele ndo unaweza kuanza kufikiria sasa kutoka nje. Though Mario nimeona ameenda Uganda, eh? Anaenda Uganda nafikiri.
Yeah, tunaona ameanza pole pole.
Yeah. Taratibu So tena kuanza kuruka mapema kwenda sijui wapi.
Yeah.
Itafika tu muda mambo yataenda yenyewe kwenye line. Lakini naumia sana kuona pengine wasanii hawaoni hilo jicho la sijui labda pengine kuna changamoto ambazo zinakwamisha vitu visiwezekane, lakini I believe kwamba kuna watu wanapiga huko show mikoani. Na hiyo Mitego yule pale mfano
Inawezekana ukiamua.
Yeah.
mzuri. Na yeye ana maisha mazuri sana.
Hela zote siku zote anasema ni mtu wa chaka tu chaka. Show zake na hazina makelele mengi. Utasikia siku kaenda Songea huko kajaza.
Na kajaza.
Kaenda sijui wapi huko kajaza. Sasa mtu kama Nay, kuna watu wasanii ambao wanazungumzwa kila siku, wapo kwenye midomo ya watu, mashabiki wanatamani sana kuwaona. What kuhusu wao wanashinda nini? Hicho ni kitu ambacho mpaka leo wanashindwa kupata majibu sahihi. Yaani kwa nini hiyo kitu haifanyiki?
Yeah. Unajua the problem is hizi label zetu hizi zilianza kutengeneza mfumo wa kuwafanya wasanii wao international wakati hata local bado hawajatengeneza mizizi. Yaani mtu anaanza kuchaji kama ni msanii wa kimataifa tayari.
Yeah.
Unaona, wakati nyumbani bado hujatengeneza mizizi mingi, haujaenda chaka zote hizi. Na tunazungumzia achana na wilaya, mikoani kabisa. Mtu umuulize ushaenda kuperform Musoma? Hajaenda Musoma, hajaifika hata hajui panafananaje. Lakini ni mtu ambaye ameshatoa album na hits na mavideo na views kama yote. Mtu anawaza ni international, anawaza nini? Kwa hiyo nadhani turudi hapa nyumbani kuna hela nyingi sana.
Kuna hela nyingi, yeah.
Ni namna tu ya kufikiria, kujihumble yourself, nyenyekea na kutafuta hela kwa namna nzuri zaidi.
Yeah.
Hivi kwani kuna mtu atakucheka eti umeenda labda Mbeya ukajaza?
Ni nyumbani kwenu Tanzania, unaogopa nini?
Bonge moja ya sifa, Umeenda sio Songea huko umejaza, Mwanza umejaza.
Unauchekwe nini?
Imagine. Yaani kabisa, kabisa.
Watu wasingekuwa wanakaa hapa da. Yeah.
Na ukienda kwa mfano Mbeya wale mjini ukijaza jisifu. Yaani jipigie makofi. Ukienda Tanga mjini ukijaza jikubali.
Yeah.
Sio Arusha mjini pale ukijaza.
Wengi, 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 mimi nakwambia hata msanii mmoja tu, hawa ambao tunawazungumzia hapa wanajaza.
Yaani ndio hivyo.
Yeah.
Nafikiri tu ni uoga.
Yaani wewe nenda mikoani kajaze.
Unajua hapa karibuni kumeibuka utaratibu wa kwamba huwezi kufanya show mpaka lundo la wasanii.
Jipongeze.
Yeah.
Usapotiwa na wasanii, sijui nani atakuwepo. Ni uoga tu wa wasanii. Trust me, wewe kama ni msanii unajua una hits, especially hao wote hawa. Sijui Jay Melody, me I'm very sure.
Yeah.
Akienda mkoa wote Tanzania hii anapata watu.
Anajaza mwenyewe.
Kusa akienda mkoa wote Tanzania hii atapata watu. Hata kama haitakuwa kwa ukubwa ule, lakini atapata
Yeah. Lakini lazima,
Juksi sijui nani.
watu.
yeah, kabisa.
Jux wote hawa why hawafanyi?
Ile ni shida sana. Watu wanapenda ile kwamba USA tour.
Yeah, ndio wanapenda.
After pale chwa 22 nitakuwa wapi Texas?
Yeah.
Ni Houston.
Ndio wanachopenda. Wakati uhalisia ni tofauti. Sasa ukienda unakutana na reality kule inakuvunja moyo.
Tofauti, yeah. Kabisa.
Unaona? I think tuanzie ndani, tutengeneze mizizi ndani.
Tuanzie ndani kwanza.
Let's act kama vile wanaofanya Waganda na wa South Africa. They are good katika hilo.
Yeah.
Au sio? Tusiwaze sana international na ndio kujibrand.
Nafikiri kinachowapagawisha ni kuona labda wasanii wa Nigeria. Mtu kama Rema katoka juzi tayari international kajaza na nini.
Basi unapagawa na wewe.
Sasa wale washatengeneza chain. Yaani sasa hivi unajua washatengeneza mifereji yao. Kwa wao wakipata msanii ni kumtupia tu. Tayari wana mashabiki wapo, tayari wana uwezo wa kufanya promotion ya ngoma zao zikaenda zikahit duniani. Sasa usitaki kujikompare na wale watu ambao tayari wameshatengeneza hiyo nchi imeshanyoka. Bado sisi hatujafika huko. Ushasema wa Nigeria, kuna siku nimemsikia, of course inafaa wako wengi sana duniani.
Yeah.
Sehemu yoyote unaenda utakutana na Nigeria dunia hii. Trust me, nimeongea na mtu mmoja akaniambia, bro, katika watu ambao wamesambaa duniani ni wa Nigeria.
Yeah, Nigeria. Yeah.
Nenda sehemu yoyote, si kwenye maduka, wapi, klabu, mpaka ni wamiliki wa maklabu na nini.
You can't beat them.
Sasa unashindana na vipi na hao watu? Au sio? Kwa hiyo huwezi leo ukataka kufanya kama wao wakati nature ya nchi yako, nature ya mashabiki zako haiko hivyo. Kwa hiyo tusitaki kulazimisha maji kupanda mlima wakati bado hatuna power kubwa ya kuyasukuma.
Haiko hivyo.
Najua sio rahisi. Sisemi kama ni rahisi kuandaa events na nini. But I wish kuona Zuchu kwa mfano anafanya tour nchi nzima. Na ikizungumza nchi nzima namaanisha mikoa yote ya Tanzania. Na hana haja ya kwenda wilayani, kwa sababu watu watatoka wilayani kwenda
No, yeah,
Yeah.
center katika mkoa husika.
center, yeah.
Kwa hiyo aende, ataenda Manyara, ataenda Arusha, Tanga, Mwanza, Mara, you name them, Rukwa, kote. Zuchu kama Zuchu peke yake. Unaona? Na I'm telling you, akimaliza baada ya hapo kibunda ambacho atakuwa anakusana nacho. Na ukiandika proposal nzuri, sponsor kibao ataweka.
Kabisa, kwa sababu unajua zile show umefanya, umejaza, umepost kwenye Instagram yako, wakipitia hata hizo kampuni, unaona ile nyomi ya watu ile.
Ataweka hela zao. Yeah. Yes.
Hata pia wa nje ambao wanawafuatilia wasanii wetu wa nyumbani wakiwa wanaangalia peji zao wamejaza, kwanza heshima na kuwepo huyo mtu, kumbe kwao sio wa mchezo mchezo.
Yeah.
Sasa mtu
Alafu hizi mambo za kuondoka sijui na machawa sijui nani kidogo zinaharibu sana vitu. Trust me, unaweza kushangaa okay, msanii fulani anaondoka hapa anaenda kufanya show labda Arusha.
Yeah.
Oh, nitakuwa na fulani na fulani. Kuna wengine sio waimbaji, tu ni wapige kelele mtandaoni. Anakuja kufanya nini?
Kumshamsha.
Wanaharibu wale ndio wamevuruga kila kitu. Sasa hivi ingekuwa ni bora, ndio maana unakuta hata talent za mkoani zisogee. Kwa sababu gani?
Yeah, sure. Ule muda
Tuseme Zuchu anaenda Mwanza. Yeye tu peke yake anaenda pale. Kwa hiyo wanaofungua show ni wasanii wa Mwanza.
wa mkoa.
Wape nafasi wale, au sio?
Yes. Yeah.
Leo hii unatoka huku Dar, umeondoka na wasanii wako. Kwanza unaongeza cost ya kuwalipa, kulala, kwa unajikuta running cost ni kubwa sana kuliko ungeweza kwenda mwenyewe. Na ukawaita wasanii labda wa Mwanza, wangejileta wenyewe ukawapa platform walipi, au sio?
Hiyo nzuri sana.
Kwa sababu ni platform tu wamepewa pale, na wao ile ni kama golden chance kuja kutumbuiza kwenye jukwaa ambalo Zuchu anapanda na atakataa, au sio? So hii mambo sijui nani alianzisha, lakini naweza kusema ndio imeweza kuvuruga hii kitu. Mtu akifikiria hivyo, nikiwa lazima nitamuita Mashalavu niondoke naye. Sasa Masha hawezi kwenda bure, au sio? Anataka hela, ukifika huko mlipie hoteli, ale na nini.
Hivyo wana mchango gani wale?
Imagine anaenda kufanya nini yule.
Ndio nawaza hapa.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo naweza kusema labda imekuwa inasababisha mtu akipiga mahesabu, hapa nakaa milioni 20 tu
Sasa gharama hizi.
Ila kweli umeongea jambo la msingi sana.
kuandaa tu show, napata nini?
Yeah, jambo la msingi
Yeah.
That's the problem.
sana hilo. Hakuna haja kweli kuchukua watu kibao afu kule ukifika kazi ambayo wanaifanya haionekani.
Ambao ni useless.
Wewe andaa show yako, watu wako wachache kama ni madensa,
Useless. Au bendi.
Yeah, bas.
bendi yako, basi.
Yeah.
Mambo si kujaza watu kibao kwenye mikosta.
Unajua nini ambacho kitabadilisha game na hicho ambacho tunawish kifanyike? Ni kutokea kampuni kama Live Nation ambayo Marekani ndio promoter wakubwa, ambao show zote za kina Chris Brown na mpaka hata za kina Burna Boy, Live Nation ndio wanahusika na nini. Unaona kwamba kuna kampuni inatokea hapa Tanzania mwenye pesa sio za mawazo. Yeye anakuwa na sign to contract na this time nafanya tour ya Zuchu, nafanya tour ya Marioo, nafanya tour ni perfect stages nini, mtu ana hela yake, sio hela ya mawazo. Kuna watu ambao wanajua kuandika write up vizuri, sponsors wapo watakuja, kama ni stages, kama ni sound engineers na nini. Kampuni ya aina hiyo ikijitokeza hapa Tanzania ndio itakaobadilisha hii na kuleta hela nyumbani, kwa sababu hizi show za bure wasanii wanalipwa, lakini I'm telling you, moja kati ya vitu ambavyo vinaharibu industry hii.
Sana.
Unaona, watu wanatakiwa waanzishe desturi ya kulipa hela
Sana.
Na ndio njia nzuri ya kuingiza
kuingia.
Kabisa.
Unaona?
kipato pia kwa msanii.
Yes, so isifanywe tu na media, bali kampuni kama hii ijitokeze, iwe na hela za kutosha, iwe na timu kubwa, ina kila kitu, inamchukua msanii. Leo tuna Kwikwi Tour Tanzania nzima, show labda tuseme 30, kisha tunakuwa na Marioo, tunakuwa na fulani, tunakuwa na fulani.
Yeah.
Hiyo ndio italeta tutafute njia nzuri ya kupata hela za nyumbani kabla ya kuanza kufikiria US tour, UK tour na wapi, afu kule tunapata aibu kama hizi, au
Kabisa.
Yeah.
sio? So I think pia wewe unaweza ukawa na mchango wako katika hili. Tunamalizia hapa. Hiyo ilikuwa ni okay, so alikuja kuongea tarehe Novemba 20, tukaweka story Zuchu alipoperform kwenye tuzo za Afrima na akaongea.
Yeah.
Nilipenda sana ile one of the best speeches ambazo msanii wa Tanzania ameziongea. Yani ile ilikuwa kama zile speeches za Grammy, yani ilikuwa very emotional, ilikuwa Waingereza wanatumiaga neno vulnerability, yani ule udhaifu unakuwa wewe, hutaki kujikweza. Aliongea vizuri na akasema, akawaambia na and for all of you haters, mtakuja kusema siku moja kwamba nimejaza mara. Nilipenda sana hiyo determination, and trust me, unahitaji sana watu watakao kudharau.
Yeah.
Yeah.
Wanakupa hasira ya kupambana zaidi.
Yes, you need them. Yani unawahitaji sana kwa sababu hawa
Yeah.
Sure.
ndio watakufanya ukeshe kama unafanya kazi ambazo zinahusiana na hivyo kufanya vitu vizuri.
Sure.
Mtu anapokudharau, anapokuchukulia poa, that's the best motivation unayohitaji. Pamoja na love tunahitaji hongera, kazi nzuri, big up, lakini tunahitaji mtu ambaye anakudharau.
Muhimu sana. Muhimu sana watu hao.
Yeah. Kwa hiyo nilipenda sana hii speech ya Zuchu, jinsi ambavyo aliamua ku address hii hapa. Na mbaya zaidi ni kwamba bado haters wakaendelea kuwepo. Kuna story tuliandika, alijibizana na shabiki ambaye alikosoa uvaaji wake. You guys, do you think kuna problem katika uvaaji wa Zuchu? Tugeuke mafashionista kidogo.
Well,
Mzee wa V Square, twende kazi.
kwa sababu ni msanii. Mimi huwa sipendi sana kujudge msanii amevaaje, ni sanaa. Kwa hiyo uvaaji wako pia inaweza kuwa ni sehemu ya sanaa, vyovyote vile ni sanaa.
Vyovyote vile, hata akivaa gunia, that's art.
Yes.
Kuna wasanii wangapi tunaona wanavaa nguo hata hazieleweki?
Moja kati ya watu ambao wanavaa nguo za ajabu ajabu. Okay, kwa Afrika Asake.
Yes, imagine.
Mamsuruali yale.
Mabwanga,
Unaona mabwanga.
Mpaka anachanika jukwani.
Bwanga kubwa na nini. So ile ni art, ni usanii ule, au vipi? Kwa hiyo kumjaji sana mtu anayefanya masuala ya usanii kuhusu uvaaji wake, sidhani kama ni kitu sahihi, kwa sababu akisema avae proper unavyotaka wewe, what's the difference now?
Watu wanavaa kama modo eti.
Yeah, tofauti yake ni nini sasa? Kwa sababu okay, amevaa kweli, hiyo amevaa kama hivi kama fulani. Ili uonyeshe utofauti na watu wengine lazima ufanye something unique. Na ndio maana unakuta sasa hivi ma brand ya nguo yanakuja na nguo sio za kuchanika, nguo kuu chakavu afu inauzwa bei ghali.
Yeah.
Kwa nini wanataka kutengeneza utofauti? Ndio kitu ambacho nadhani mashabiki inabidi waelewe na waache kulalamikia wasanii kuhusu uvaaji wao. Ningependa wakosoe wasanii pale ambapo msanii kaivaa fashion fulani kaikosea, au sio?
Yeah.
Labda hii litakuwa tunajua inatakiwa ivaliwe hivi, ukavaa ndivyo sivyo, hapo shida inakuja. Lakini umejibunia tu vitu vyako vya kuvaa mwenyewe, umeamua umevaa, hakuna sehemu yoyote labda ni fashion fulani, ni wewe tu umebuni na akili yako. Sidhani kama kuna haki ya kuwalaumu watu hivi. So kwangu mimi I don't think kama ni sawa kumlaumu Zuchu kwa namna ambavyo anavaa.
Okay.
She's okay.
Mimi nafikiri pia aliandika huyo shabiki hajui pia masuala ya mavazi ya fashion. Inaonekana kabisa ni mtu ambaye labda kwa macho yake yeye kaona Zuchu labda ameyumba, amekosea. Lakini kwangu mimi ninavyoona, nimeona wasanii wengi ambao wanavaa, nimeona kwenye maisha yao, kwenye show ambazo wanafanya, maisha yao kila siku. Sijawahi kuona hata siku moja Zuchu kama kayumba kwenye kuvaa. Sijawahi kuona shida kwenye uvaaji wake. Sijawahi kuona shida. Kwa hiyo nafikiri unajua watu wengine mtu anaweza akaamua tu kuandika, basi tu aandike na yeye.
Wengine wanasema anavaa kitoto, wengine wanasema
Kuna watu wanapenda kuwakera watu.
Sasa utoto upi yani?
Ameamua aonekane vile.
ndio staili yake hiyo.
Yeah, ameamua aonekane vile.
Kwanza Zuchu
Kwa hiyo whether you like it or not,
Na hela kununua nguo mnazotaka avae anayo.
anayo, au sio? Kwa hiyo watu wasikariri maisha.
anavaa vizuri
Okay. So kwa vile ambavyo tukiingia katika akili za hawa mashabiki ambao wanakosoa uvaaji wa Zuchu, ni msanii gani ambaye hapa Tanzania anavaa vile anavyofikiria? Yani la the best dressed.
kwa wasanii wa kike.
Yeah.
Nandi.
Nandy, eh? Nandy anamzidi Fina, Sarafina.
Sarafina naye sasa ana shida moja. Kama umepitia anatoa mapovu sana kwamba kuna vitu ana add kwenye maybe.
Yule afaa vile makusudi tu yule naye.
Kwa anaweka makusudi kigodoro.
Anaongeza nini?
Vigodoro.
Ah, okay.
Alivaa baada ya kuacha ngoma yake hii, yule kwa nahisi alikuwa anafanya vile tu ili watu wamzungumze.
Kwa Nandy anavaa.
Na Nandy, utaona hizo comment mbaya mbaya za mavazi na nini.
Unajua kingine pia ambacho nakiona,
Mimi Miles, Ludiva.
Even Mimimas.
Sasa Mimi Miles hana show nyingi kwa hiyo, lakini ukiona kwenye show yake
Very proper.
top notch.
yeah.
Alafu kwa sababu Mimi Miles pia wajua alivyo.
Yeah.
Yeah.
Unajua pia kupendeza mwili pia unachangia. Wengine wakivaa tu, hata akivaa tu nguo ukapendeza. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wengine wa kike wana miili mizuri. So akivaa tu kidogo nguo anapendeza. Unajua kwa Zuchu ana mtu ambaye hakubadilika. Kipindi Zuchu ametambulishwa wakati ule alikuwa anapiga zake majinsi makubwa, rasta paka huku, unaona?
Tomboy. Mashati makubwa.
Kwa hiyo mtu ambaye ana switch kila siku.
Ile hakuna mtu aliyekuwa anaponda ile.
Unyamwezi sana ile. Ile unyamwezi sana ile yenyewe.
Ile. Ila watu wanaponda hizi nguo zinazombana vidogo, vikaptura vimeshika hivi,
Yeah.
Alafu naye akapostia picha moja makusudi, kuna ile alikuwa anafanya show, kageuka nyuma hivi alafu kama kinguo kimembana nyuma.
hawapendi.
Yeah.
Akaambia here, kuna, I mean, kwenye caption yake sasa ni kama, yani tukaandika caption kwamba sasa mmepata la kuongelea.
Okay.
You know, kwa hiyo ni kama kuna muda anaamua tu kuwakera mashabiki zake.
Hapa.
Nafikiri pia ile kwenye ngoma yao ya ile ngoma yao ya wakati wa corona ule. Ile ngoma ilikuwa inaitwaje?
Quarantine.
Ile nguo sana sana.
Ule uvaji unamtoa sana Zuchu ule.
Tomboy yule.
Ule uvaji akiupiga ule.
Kinyamwezi.
Kama Dejlof.
Yani ana mwili fulani hivi wa kuvaa vile anapendeza. Kama yule Enisa.
Jinsi ni kali, avae kofia.
I think labda kwa sababu walisi watu wana kama wanajua kipindi kile zikaja, oh, Dejlof, Dejlof. Unajua Dejlof ndo anavaa hivyo.
Yeah.
So kutafuta yeye aonekane kivyake vyake.
Yaani kimsingi ni kwamba watu hawakosi cha kukuambia.
Yes.
Chakwambia ya. Hata ufanyaje?
Yes, kabisa. Kabisa.
Ukivaa hivi watakwambia hivi, ukivaa vile, unaona kama Wema alipokuwa na mwili wanamwambia nini, wanamuita nani?
Tunu ne.
No, alipokuwa mnene wanamuita nini ile?
Nyumbu.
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 Alipokonda shida. Kwa hiyo yani vyovyote vile, ukiwa na black watasema hiki, ukiwa na white watasema hiki, ukiwa na hivyo. So it's like that. Well, so tunamalizia story ya mwisho hapa ni kwamba hii hapa inasema hii tulifanya Disemba 9 ya mwisho kabisa, baada ya Rayvanny show mbili za Zuchu alizopaswa kufanya mwezi huu Kenya zaahirishwa hadi 2023. Cancellation ya show bwana zinakata hizi, lakini namkata zaidi nadhani promoter ambaye tayari shatoa advance. Kwa wasanii wa leo
Ushatoa hela.
Haina shida.
hawa hana shida, sababu tayari kishaonja pesa ambayo alitakiwa alipwe. Kwa hiyo sio issue sana. Well, so kimsingi tuki wrap up mwaka 2022 kwa Zuchu ulikuwa na vitu viwili vikubwa, growth na mahaba zaidi.
Mahaba kweli kweli. Sasa Aristote juzi kwenye issue ya albamu ya Jux alikuwa amezungumza la kwake hapo katika mahaba, nikimalizia mimi kwamba ana maswali ikija ikatokea mahaba ya kafa, muziki wa Zuchu utakuwaje?
Yeah.
Aristotle ndo alihoji hivyo. Anaje?
That's gonna be a problem. Trust me, itakuwa noma sana.
Noma sana.
Hivi watakuwa wanaangalianaje?
Tena kuna mtu mmoja akasema, unajua ni kama Zuchu pia ameweka career yake rehani. Kwa sababu I don't know, hatusemi kwamba hatujui, I mean wataachana au nini, lakini what if?
Ni risky sana.
Kwa sababu tunafahamu historia pia ya Diamond, achilia mbali tu ule uhalisia, historia ya Diamond, wanawake wote ambao wameachana nao kuna hiyo bad vibes zinatokea baadaye, au sio? So vipi ikitokea kwa Zuchu itakuwaje? Utaendelea kufanya kazi na
But I think Zuchu analijua hilo. And swali ni kwamba is she prepared kama hivyo?
Is she prepared?
Yeah.
That's, I don't know. Sijui, labda yeye atakuwa nadhani anajua, maybe sasa hivi kafunga macho anaona kama haitakuja kutokea.
Ndio, sio kupenda unaingia tu ile kwamba
Unajua mapenzi ni upofu.
Kwa sababu itakuwa kama ambacho najua ni kweli anampenda Diamond, halafu Diamond akaachana naye, halafu Diamond anajua akipata msichana mwingine ilivyo, anamuona wako kwenye bosi wake lebo moja na nini management, sijui itakuwaje.
Diamond akaja kumdisappoint.
Yani I have no idea.
Nafikiri silaha pekee ya Zuchu kuendelea kujihakikishia maisha kwa Diamond ni kuendelea kuwa mkali tu. Fanya thamani yako bosi aogope kuipoteza, au sio? Yaani kuwa na thamani ambayo Diamond mwenyewe aone noma kumpoteza Zuchu. So kama atahisi mapenzi yatakuwa ni chanzo cha kumpoteza Zuchu, atajaribu kuprotect hiyo kitu isitokee at any cost. Ndio kitu pekee Zuchu anaweza akafanya kikamfanya awe safe. Unless otherwise sioni kama career yake itakuwa safe kama ikitokea wameachana na Diamond.
Yeah.
Yeah.
Itampa huzuni sana.
Yes.
Na hamna kitu kibaya kwa mtu ambaye ni creative kama huzuni ikiingia katika maisha, alafu utafanyaje mziki? Ataweza kuandika kama vile mwanzo ama itakuwaje?
hawezi na
Na bana, si itakuwaje?
Na kwa familia tu ya Diamond ilivyo, unajua ikitokea bosi kakuchukia, mama kakuchukia, utaona dunia chungu aisee, kwa sababu cha kwanza watakukataa kwenye vitu vingi.
Yeah.
Sasa psychologically inakuathiri.
Watu wanasema nimekuwa nikiona it will end in tears.
Na moyo wa Zuchu ulivyo tunavyomuona ni moyo mdogo sana.
Yeah.
Yaani hawezi kuvumilia. Yule atakuwa analia kila siku. Kwa hata uandishi wa mashairi utapungua, amani atakuwa hana. Kwa hiyo kiukweli kwenye
Unaweza ukalose kabisa, yani kwa sababu cha kwanza kama mtu hakukubali, na maana hata kusupport kwenye mziki inaweza ikaondoka. Unaweza ukawa tu ni msanii jina, upo kwenye lebo kama jina, au sio? Lakini haupewi zile treatment ambazo ulikuwa unapewa zamani. Sasa hiyo ni kitu ambayo kama hukujipanga kujiandaa vizuri, I say inaweza ikawa ndo downfall yako.
So Zuchu afanyeje?
Hicho ndicho kumwambia kwamba cha kwanza hakikishe tu jambo la kufanya pekee ni kumaintain ukali wake. Yaani aendelee kuifanya brand yake inaleta pesa zaidi na zaidi. Andike atengeneze hits nyingi, kwa maana ya kwamba a protect biashara yake.
Lakini
Yaani yeye kama brand kama Zuchu ahakikishe kwamba anatengeneza mazingira ya Diamond kuona thamani yake haipungui, Au sio? Kwa maana unajua inafikaga muda msanii labda hutengenezi tena ngoma kali, au sio? Umechuja, huna kitu kipya tena na nini. Boss naye kama mwenye lebo asipate faida hapa. Ndo visa vya mapenzi vinaanza kutengenezwa hapo. So hakikishe kwamba faida anayoingiza WCB sasa hivi I maintain kwa maisha yake yote kama anataka usalama wa career yake chini ya WCB.
Lakini pia ampeleke donge.
Donge akamtengeneze au?
Amesema tu ampeleke donge.
Unajua anatokea donge wale, si ndio?
Ampeleke donge. La muhimu sana hilo.
Akutane na mababu kule
Zuchu mpeleke donge.
ili Mondi aoe.
Yaani akimpeleka donge.
Maana hapo akioa wakapata watoto, maana yake ni kwamba tayari amesecure the bag forever.
Kuisha habari yake. Kabisa.
Unaona, eh?
Yeah.
Hata kama wakiachana, lakini kuna ka stage wameenda mbali.
Atafanya yote.
Haki ya watoto.
Yeah, lakini kama hapa ilivyo ikatokea haya, it's over nini, itakuwa ngumu sana. Na je, haiwezekani kwa mfano ikafika huko, hatuombi iwe hivyo, tuombi waachane, wakaachana, hawezi kuwa washikaji tu, alafu biashara zikiendelea kama kawaida, business na muziki na nini,
Ne.
Sio kwa Diamond.
huioni hiyo ikitokea?
Sio kwa Diamond kwa sababu Diamond ameshaonyesha kwamba ana wivu sana na maex zake.
Haiwezekani kabisa.
Ukiangalia tu historia ya watu ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano, ikitokea wametoka na watu wengine, hao watu wanakuwa ni maadui wakubwa wa Diamond. Kwa hiyo sioni kama hicho kitu kitawezekana.
So kila la heri.
Hiyo ni kama unajua umejiweka kwenye kitanzi, alafu wewe ndo mwenye uwezo wa kupindua ile stuli kwamba ujinyonge ama uendelee kuishikilia. Sasa ndo kilichopo kwa Zuchu sasa hivi. Yupo katikati.
Lakini si anasema kwake ana kauli. Mkubwa ni kwenu nyie. Kwangu ana kauli.
Sasa yeye wa kwanza kusema hayo.
Huwezi jua akaona nini? Mtoto wa donge yule.
Au ashaenda donge.
Kishaenda donge. Kampeleka donge yule.
Oh, anyways,
Shughuli ishaisha.
Kwisha habari yake Nasibu.
Mtoto Tandale haoni, haambiliki.
Kwisha habari yake Nasibu. Oh, donge nakujua na kusikia donge.
Sio mchezo.
Donge nakujua na kusikia.
by the way, hii 4.4 hajabadilisha, ilikuwa ni 442, ilikuwa ni ndio project yake iliyopita, zile ngoma.
Zile ngoma ambazo zake
Okay. I think inabidi abadilishe hapa. Okay, so in terms of growth, Zuchu amekuwa mkubwa sana.
Noma. I say.
Sana sana sana.
Hizi namba zake hizi zinatisha, na anaitetea ile kauli yake ya kwamba mimi niweke kwenye level ya kina baba, sababu amekalisha in terms of numbers baba wengi sana.
It's crazy. Yeah. Unajua kitakachokuja kutokea kwa spidi yake, atakuwa anaanza Diamond kwa maana ya numbers YouTube, anafuata Zuchu kwa tunakoelekea, kwa sababu hapo katikati kuna Harmonize, kuna Rayvanny, au sio? Lakini kama hao nao hawatapiga kazi kweli kweli kwa miaka
Yeah.
Anawapita.
kadhaa mbele, wasipoangalia in no time Zuchu anaweza akaja kukaa kwenye nafasi ya pili pale.
Yeah, kwa sababu fan base anayo na she's very aggressive, uandishi wake.
Anakuwa kwa sababu ukiangalia ni kama ile ya Mondi yote inahamia huko yani. Yote inahamia huko. Kwa mwisho wa siku anaweza kaja kuequalize ama akamkaribia pale
Hivi tangu tupate uhuru, ni msanii gani Tanzania amefanya makubwa kama haya kwa muda mfupi?
in terms of numbers.
No, hamna.
Hakuna.
Yeah. Kuna sababu nyingi pia, kuwa na Diamond label na nini vinachangia, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo
Japo haimaanishi kwamba ukiwa pale ndio unafanikiwa. Yeye mwenyewe ana nguvu yake mwenyewe ya ziada na nyota na hivyo, lakini kwa kufanikiwa katika kipindi kifupi kuwa na numbers kama hizi hamna.
yeah. Na nyota pia. Noma sana.
Si unaona hata Afrika ambavyo anakaa vizuri na dada zake na anawazidi huku kwenye namba za YouTube.
Yeah. Yeah.
So growth yake ni kubwa sana, na naamini kwamba kadri siku zinavyokwenda, miaka inavyokwenda, atakuwa mkubwa sana. Na ile kauli yake aliyosema kwenye Afrima, ambapo ipo siku atajaza arena na yeye vile vile.
Yeah.
Well, tunaambiana dream big. So inawezekana kwa sababu yupo katika direction hiyo, ana kila kitu, hela ipo, talent anayo, mazingira mengi yanamwezesha kuweza kufikia hiyo.
Ana kila resource ya kumfanya afike anapotaka.
Yeah. Incentives zote anazo.
Yeah.
Kwa hiyo ni yeye tu. So hiyo ndio 2022 so far kwa upande wa Zuchu. Wewe yapi ambayo ungependa kuchangia katika tuliyozungumza leo? Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe vile vile tunahitaji Mtazamo wako, au sio? So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Asante, tuna vigogo bado hatujawazungumzia hapa, patakuwa patoshi. Na wao vile vile ni miongoni mwa newsmakers ambao tumewakava sana 2022. Hadi siku nyingine katika episode nyingine, kwa heri.